Miongoni mwa swala ambalo Yanga anaumiza nalo kichwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na safu yao ya ushambuliaji ambayo imeshindwa kuweza kupachika mabao mengi katika michezo mbalimbali ambayo Yanga wamekuwa wakiicheza. Sasa baada ya kuwepo kwa tatizo hilo, mashabiki na wapenzi wa Yanga wamemtaka Engineer Hersi Said kuhakikisha kwamba Heritier Makambo anaweza kurejea katika kikosi hicho cha Yanga ama anarejeshwa tena mitaa ya Twiga na Jangwani. Sasa lipoje hili ama mambo yakoje? Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha na kuweza kukujulisha kwamba mambo yatakuwaje na mambo yataendaje. Na unafahamu Engineer Hersi Said yuko nchini Uhispania. Sasa huko huenda kuna jambo likafanyika, lakini pia dirisha dogo la usajili na karibia kuweza kufunguliwa kwa maana ya tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 dirisha dogo la usajili litafunguliwa, na kocha amesema kwamba ataangalia nani anaweza kumuongeza katika kikosi hicho cha kwanza. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini niseme asante kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Tufuate kwenye Twitter na Instagram, Voice Kitaa TV itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima na inasomeka Real Boy Eva, unaiunganisha kwenye Twitter pamoja na Instagram. Sasa taarifa nilionayo ni kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa maana ya Yanga ambayo imekuwa na kilio cha muda mrefu kwa misimu toka alivyoondoka Heritier Makambo mpaka hivi sasa Yanga haijapata mshambuliaji bora kumshinda Heritier Makambo au mshambuliaji ambaye anamzidi Heritier Makambo tangu alivyoondoka hajawahi kupatikana tena, na tatizo hili limepelekea Yanga kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi mnono kwenye michezo ambayo wanakuwa wanaicheza, na wamekuwa wakiambulia goli moja, yakizidi basi mawili au matatu, ndio ushindi ambao wamekuwa wakiupata, huku mashabiki na wapenzi wa timu hiyo wakiwa wanasisitiza kwamba wanahitaji matokeo ya ushindi, licha ya kwamba magoli nayo yanamata, kwa sababu wakati mwingine kama timu haifungi na yenyewe kunakuwa kuna tatizo. Mnaweza kujiuliza kwamba ni shida gani imetokea. Wananchi wamempa kazi Engineer Hersi Said ya kuweza kuhakikisha kwamba dirisha dogo anamleta Heritier Makambo sasa ili kuweza kuja kutibu lile tatizo la ushambuliaji katika eneo hilo au kwenye kikosi hicho cha Yanga, lakini pia kuweza kuongeza nguvu katika kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria. Na bado safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo imeonekana kuwa na changamoto huku matumizi ya nafasi si kwa kiwango kinachoridhisha, au nafasi nyingi ambazo wamekuwa wakizitengeneza wameshindwa kuweza kuzifanyia kazi. Kwa kifupi ni kwamba ni kiwango kisichoridhisha kabisa. Na tangu atue kocha Cedric Kaze, Yanga imerejesha utamaduni wa kuweza kushambulia kupitia pembeni, kwa maana ya wachezaji mawinga wale ndio ambao wamekuwa wakitumika zaidi. Na enza kocha Mwinyi Zahera, Yanga ilikuwa haitengenezi nafasi nyingi, lakini hizo chache Makambo aliweza kuzitendea haki na kuweza kuisaidia Yanga kupata ushindi, na sio tu ushindi, lakini ushindi ambao ulikuwa unaambatana na mabao mengi. Makambo alimfanya Ibrahim Ajib kuwa star Yanga, kwani krosi zake zote au krosi zake nyingi alikuwa akiziweka kambani, ama kila mpira ambao aliupiga Ibrahim Ajib kwenda kwa Heritier Makambo, basi alihakikisha kwamba unazama katika wavu wa timu pinzani. Na ni wazi Makambo au huyu mwamba akirejeshwa ataongeza ufanisi katika umaliziaji, hasa mipira ya cross, na ukiwa na mtu kama Makambo, lakini Michael Sarpong kama atajiimarisha zaidi, kwa sababu ameonekana kushindwa kudeliver, kwa maana kwamba ameshindwa kuonyesha kile ambacho tulikuwa tukiambiwa anacho wakati wanamsajili. Lakini pia Yacouba Songne, hapo mabao yanaweza kuweza kupatikana Kisha kuwepo mtu kama Heritier Makambo. Makambo dili lake la kuweza kujiunga na Yanga lilishindikana katika dirisha kubwa la usajili, kwa sababu ambazo zilielezwa ni kwamba nyota huyo alikuwa na mkataba au alikuwa amesaini mkataba wa miaka miwili, wakati Yanga wana peleka ofa ya kumuhitaji tena, alikuwa tayari ameshakutumikia mkataba wake mwaka mmoja. Kwa hiyo kulikuwa na kipengele hicho cha kulikuwa na ugumu wa kuweza kumchukua kwa sababu ya mkataba ambao alikuwa ameusaini na klabu yake ya Horoya AC ya pale nchini Guinea. Lakini kama Engineer Hersi Said na Yanga alifanikiwa kuweza kuvunja mikataba ya wachezaji kama Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana akafanikisha hata hili endapo mashabiki wataendelea kuhitaji ama wataendelea kupiga kelele kwamba Makambo arudi au Makambo tunamtaka na vitu kama hivyo, ili kuendelea kuweza kupata burudani ile ambayo tuliizoea kutoka kwake. Mpaka hivi sasa Yanga kwenye msimamo wa ligi kuu ama kwenye michezo yote ambayo wameicheza, tayari wameshakwisha kucheza michezo 12 mpaka sasa hivi, kwa maana ya tangu ligi ilivyoanza, Yanga tayari imeshakwisha kucheza michezo 12, na ukiangalia katika michezo hiyo 12 idadi ya mabao ambayo wamefunga ukitoa yale kufungwa, maana yake ni kwamba ndio unapata sasa ile goal difference kwamba magoli mliofunga na mliofungwa wenyewe inaonyesha kwamba ni mabao 12 ni mabao 10 ndiyo ambayo wanayo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo safu ya ushambuliaji ya Yanga ni butu, huku Azam yenyewe ikiwa na mabao 12, lakini Simba ndiyo kiboko yao yenyewe safu yao ya ushambuliaji ukitoa hayo magoli ya kufunga na kufungana, wanabakia na jumla ya mabao 24 ama faida ya mabao 24 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna tofauti kubwa sana kati ya safu hizi mbili za ushambuliaji, kwa maana ya safu ya ushambuliaji ya Simba lakini pia safu ya ushambuliaji wa Yanga. Engineer Hersi Said yuko nchini Uhispania. Pengine kuna jambo linaweza kuweza kufanyika kuhusiana na Heritier Makambo, lakini tusubiri tuone jinsi ambavyo itakuwa. Welcome back Samuel Simon, karibu sana tena na big up sana kwako Samuel Simon kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu. Sijui ulienda wapi mzee, lakini nitoe big up nyingine kwenda kwa Petro Mwalongo, mwanafamilia na balozi mkubwa mwingine wa Voice Kitaa TV, lakini pia Papli Gwanda AK Patrick Dominic Zaruna mwanajimba ya kwako, big up hii hapa ichukue, lakini pia big up kwa Elizabeth Majaliwa na wengine wengi ambao mimi big up nitazitoa baadaye kwenye taarifa zetu zitakazofuata kupitia hapo Voice Kitaa TV. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.